Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake ambao ametulinda. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana lisifiwe na litukuzwe daima milele. Leo ni muda mzuri tena ambao tumepewa na Bwana ili tuweze kuzungumza neno lake. Tumepewa nafasi hii kwa rehema za Bwana ili tuweze kuzungumza pamoja na wapendwa wampendao Mungu ambao tunaoelekea kwenye mji mtakatifu wa mbinguni. Leo hii siku tutakwenda kusoma neno ambalo litatuonyesha muda muafaka, muda ambao uko muda halisi au muda ulio halali. Amen. Tutaangalia muda sahihi, maana kama kuna muda sahihi inamaanisha kwamba kunapatikana muda usiokuwa sahihi. Sasa tuangalie muda sahihi ambao Bwana hutusaidia ni muda gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Leo hatutasoma kwa ajili ya muda usio sahihi, tutasoma muda ulio sahihi ambao Bwana hutusaidia na kutuondolea vipingamizi na wabaya na vile ambavyo vinavyotaka kwamba tusiishi au tusifanye mapenzi ya Mungu au tusitimize agizo la Mungu na ahadi za Mungu kwetu. Maana Mungu anaahidi na kuna vingine vipingamizi vinavyokuja kuziwia ili ahadi isiweze kutimilika. Lakini hata kama ahadi inaweza kucheleweshwa na vipingamizi au na vizingiti mbalimbali, lakini ikiwa kama ni Mungu aliahidi, ni lazima na ni sharti tu litatimilika lile ahadi litokalo kinywani mwa Mungu. Lakini hapawezi kukosekana vitu vya kuipingamiza wala kuitatiza wala kugombeza ile ahadi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapo wale ambao wanaoweza kutatiza na kuziwia na kuchelewesha ahadi za Mungu, lakini Mungu hufanya jitihada kama mwenye nguvu zote, anafikisha ile ahadi aliyoahidia mwanadamu, aliyoahidia mwana wake. Tusome neno la Mungu tuone muda sahihi, muda muafaka unapofika, Mungu hufanya nini? Huondoa vipingamizi ili muda wa Mungu upate kutimilika, ili ahadi ya Mungu ipate kutendeka na kufanyika. Mungu wetu ni mkubwa, Mungu wetu ni mzuri na ni mwenye uwezo na ushindi wote. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 2 mstari wake wa 19 hadi 23. Tuangalie namna muda sahihi ulipofika, Bwana alimrudisha Mariamu na mumewe Yusufu, kwa sababu Bwana alikuwa alishawaondoa vile vipingamizi njiani. Bwana akamruhusu sasa Mariamu na mumewe Yusufu waweze kurudi, maana wako wale waliotatiza ahadi kufika, wako wale waliochelewesha na kupingamiza ahadi ya Mungu kutoku kukamilika na kutimilika. Bwana kawaondoa. Kumbe ukicheza na mtu anayebeba maono ya Mungu au ahadi za Mungu, na kuambia hautanusurika, maana Bwana huua na huweka. Kama vile Yusufu, ndugu zake walipotaka kuzuia ahadi ya Mungu kwa maisha yake, lakini wao walipata neema ya kutubu na kukiri na kujitambua, na ndipo Yusufu akaona kwamba wandugu zake hawana tena ile roho ya kusaliti na uuaji, walishakamilika, walishabadilika. Ndipo aliwafanyia ile reunification, alafu ahadi za Mungu zikatimilika machoni pao. Tusome mara moja, hatutazungumza zaidi kwa ajili ya Yusufu. Nilipitisha tu hiyo ya Yusufu kwa kuweza kukagua na kuleta sura ya picha ambayo tunataka kwenda kuingia ndani. Amen. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 2 mstari wa 19 hadi 23. Neno la Mungu linasema hivi: Hata Hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. 20. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Amen. Amen, amen. 21 inasema, akaondoka akamchukua mtoto na mamaye akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko, naye akisha kuonywa katika ndoto akasafiri pande za Galilaya. 23 Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Amen. Amen, amen, amen. Hata ahadi ya Mungu inaweza kukawia, inaweza kuchelewa, inaweza kucheleweshwa na watu kadhaa na vitu mbalimbali, au na mikumbo mbalimbali, au na mazingira mbalimbali, au inaweza kutatizwa na kucheleweshwa na majaribu mbalimbali. Lakini ni lazima litatimilika, kwa sababu Bwana kayatamka, Bwana aliahidi, ni lazima litimilike. Linaweza kucheleweshwa agano la Mungu au ahadi ya Mungu inaweza kuja imechelewa, lakini ni sherti itatimilika, maana imetoka kinywani mwa Mungu. Hapa tunaona kweli kuna wale wanaopingamiza na kutatiza na kuziwia agano la Mungu au ahadi ya Mungu kwa mwanadamu au kwa watu wake. Alafu Bwana hujitukuza na kujionyesha kwamba yeye ni muweza wa mambo yote, hakuna lolote linaloshindikana kwake. Lakini katika kukawia huko unapata mafunzo, na kuna mengine ambayo yanakawizwa ili wewe upate knowledge fulani, ili upate kuhekimishwa na Mwenyezi Mungu, ili kwamba utakapopokea ile ahadi ya Mungu usije ukaichezesha, kwa sababu umeipata na wewe umeshatoa jasho. Amen. Amen, amen. Alafu tunasoma hapa, tumekuta kwamba kuna wale ambao wanaweza kuziwia na kukawiza ahadi ya Mungu isitimilike. Lakini mwisho wa siku itatimilika tu, hata kama wanaweza kujinyafua, hata kama wanaweza kugombeza, kutatiza, kujitega mbele ya maisha yako, lakini mwisho wa siku wataondolewa. Bwana atawabandua ili aweze kutimiza neno alilokuahidi. Kwa sababu Mungu anasema hakuna siku atasimama atengeneze mbele ya mwanadamu kwamba nimekuahidi lakini sikutimiza, nisamehe. Hakuna siku itakayofika Bwana atakayoomba msamaha kwa mwanadamu. Bwana amekataa kabisa kwamba Mungu ni mwenye uwezo wote, hata baki na deni la mtu. Hakuna siku Mungu atajutia kwa nini nimemwahidi huyu na sitalitimiza. Wanadamu wanaweza kujutia, lakini Mungu hawezi kujutia. Kile kilichotoka kinywani mwa Mungu ni lazima, ni sherti kitatimilika. Anaweza kuruhusu hata wengine ambao wako wanatatiza na kugombeza na kuziwia zile baraka zako au ahadi ya Mungu kwa maisha yako waondolewe, wakaondolewa kabisa. Ndio maana hatupaswi kuwaombea watu eti wafariki. Hatupaswi kuwaombea watu eti kwamba tuwalipizie kisasi. Utatenda madogo, utalipiza kidogo. Ukitaka kujilipizia wewe mwenyewe kisasi, utalipiza kidogo. Mungoje Bwana, acha Bwana ajilipizie kisasi, maana alisema yeye ndiye mwenye kulipa kisasi. Akilipa Mungu kisasi, hakika kwa adui wako Mungu hutenda na yale ambayo haukuwa unafikiria. Mungu analipiza kisasi jamani, mpako na shangaa. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana tuokoe wapendwa, ili tusiwe tunazama kwa kuwaombea maadui zetu eti tuwalipize kisasi. Acha Mungu yeye mwenyewe, siku itafika hata kama itakawia, akilipiza Mungu mwenyewe kisasi anatenda kwa upana, kwa ukubwa, mpako nasema na hili nalo sikuwazia kwamba adui anaweza kupatwa na hili. Kwa gisi alinizonga afya na kunitesa kwa muda mrefu, Kumbe Bwana ulikuwa na uwezo na jitihada ya kuweza kulipiza kisasi namna hii. Lakini wewe mwenyewe ukilipiza kisasi, ukitaka kujilipizia kisasi, utatenda madogo na utatenda dhambi. Acha Mungu alipize yeye mwenyewe kisasi. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Amen. Lakini katika ile kukawia, katika kunogewa na dhambi, yule mwenye dhambi, mtenda dhambi, Bwana huangusha adhabu kwa maisha ya yule mtu mpaka watu wanashangaa, wanabeba mikono kichwani. Ati huyu Herode ndio alikuwa sasa kizuizi cha kumzuia Bwana Yesu, lakini kwa sababu yametabiriwa, yametoka kwenye kinywa cha Mungu, Mungu alifanya tu pour tu, alifanya awezavyo. Maana kuondoa pumuzi kwa Mungu, kwa Mungu kuondoa pumuzi kwa mwanadamu sio jambo kubwa sana. Ni bata ni tu anavinya mara moja na pumuzi naondoka. Na akitaka kufanya uishi ni bata ni kidogo tu na pumzi narudia. Bwana Yesu tusaidie sana. Tumuogope Mungu wapendwa, tumheshimu Mungu. Alafu neno la Mungu linasema ya kwamba muda sahihi ulipofika, muda muafaka ulipofika wa kurudishwa kwa Bwana Yesu Israeli, ati ilibidi kwanza Bwana atayarishe nafasi, awaangamize wale walioziwia vile vipingamizi, wale walioziwia kwamba asije akatumiliki huyu Yesu, asije akatawala, asije akawa mfalme wa Wayahudi. Lakini na huku wanajua Mungu alisha ahidi kwamba atazaliwa mtoto mwanaume ataitwa Mungu Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Wao wakajitahidi kuziwia kwamba yasifanyike, lakini Mungu akawawekea mpaka. Bwana atusaidie sana na Bwana asifiwe sana. Ati hata ilipofika wakati sasa Herode, amen, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, huko unakoteswa, huko ambako umefungiwa. Bwana ana uweza wa kuwaua wale waliokufungia huko, alafu ili wewe uweze kufunguliwa na kukombolewa, uende ukafanye mapenzi ya Mungu, uende ukanogewe na zile ahadi Mungu alizokuahidi. Hujaona mtu? Niliwahi kumuona mtu mmoja. Huyo mama alikuwa anarogewa sana kwenye mgini wetu ambapo tulikuwa tunaishi. Na shida ya kugonjwa sana. Walikuwa wakimroga, walikuwa wakimtendea mambo mabaya mabaya maovu ya kumroga na kumchawika na kumfitini. Lakini Bwana ambaye aliahidi kwamba utakula mazao ya matunda ya watoto wako, leo mama yuko hai. Wale wote waliomroga, wale wote waliomfitini na kumfanyia mabaya, walipukutika kama vile majani yanavyopukutika kwenye mti. Walienda wako wanaanguka mmoja mmoja, na fariki mmoja mmoja, nafuata mwingine mmoja na kufa, mwezi kesho mwingine na kufa, mwingine nafuata, mwingine na kufa, wote wakafa. Na aliyekuwa akirogewa na kutendewa ufisadi wa kila namna, aliyekuwa akifitiniwa na kutendewa maovu, hivi yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tukuzwe wapendwa. Kumtumainia Mungu ndio utajiri wa kwanza. Kumtegemea Mwenyezi Mungu ndio utajiri wa kwanza. Kumtumainia na kumlinda Mungu maishani mwetu ndilo jibu la yote. Amen. Amen, amen. Wote walipukutika wakakufa, wakahama dunia, wakateketea, wakaangamia kwa njia mbalimbali mimi nisizozijua. Na wakamwacha yule mama ambaye alikuwa wakimroga kila wakati wakisema atawatangulia, lakini wao wakamtangulia na leo yuko hai. Hatutakuwa tunasema ya wenzetu tu wakale, lakini tunapaswa kusema na sisi yetu yanayo Mungu anayotutendea tunayaishi. Tunapaswa kuyashuhudia ili tuwahimize wengine ambao wako kwenye matatizo waweze kujengeka mioyo, waweze kujihimiza katika kumngoja Bwana kwa ahadi zake. Amen. Ati huyu Herode akakufa akafariki, ndipo Bwana akamtuma malaika kwenye ndoto. Amen. Mungu akufungue na wewe ambaye uko napigwa vita na kutatizwa. Wewe uliyebeba ahadi za Mungu, wasikutishe hao wanaokutatiza.
Hawataziwia mpango wa Mungu kwa maisha yako na kutamkia kwa jina la Yesu. Amen. Hayakuanza leo wapendwa, yalianza tangu zamani. Eti Herode akafanya jitihada ya kuziwia kwamba Bwana Yesu asimiliki asitawale, lakini muda ukafika Herode akafariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofariki Herode, ati malaika wa Bwana akamjia akamwambia, ondoka na mama na mtoto uende katika nchi ya Israeli. Maana aliyetaka roho ya mtoto, aliyetaka uhai wako amekwisha kufa. Kumbe inabidi wale wanaotaka roho zetu, wanaotaka uhai wetu, inabidi kwanza Bwana atafute mbinu ya kuwaangamiza, ya kuwaondoa mbele ya safari yetu, ya kuwaondoa maishani mwetu. Sio wao watafanya hiyo kazi. Iachie Mungu ndiye aifanye. Amen. Amen, amen. Amen. Alafu unaweza kusema, je, Bwana anaweza kumuua mtu? Of course. Yes, ndiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu linasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 6 hadi 7. Ukipasoma utaona gisi Mungu anaua na Mungu anafanya mtu aishi. Mungu hufukarisha, Mungu hutajirisha. Tutakuja kupasoma. Acha kwanza tusome tumalizie hapa. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa. Haiko mtu mmoja, kwa wingi wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Amen, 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 amen. Aliposikia habari kwamba wale waliotaka uhai wa mtoto wamekufa, Bwana amefanya njia waondoke. Wameandikwa kwa majina yao, wameandikwa RIP. Alafu naye akachukua njia sasa akaondoka. Kuna mambo mengine yanahitajika yaondoke maishani mwetu. Kuna watu wengine wanaouzi na kutesa na kuziwia na kuwa vipingamizi, wanapaswa waondoke kwa uweza wa Mungu. Wanapaswa waondoke ili wewe ufaulu, ili wewe ufanikiwe. Kuna mambo ambayo yanapaswa kuondolewa kwanza mbele ya maisha yako. Kuna wale ambao wanapaswa waondoke maishani mwako, wanapaswa waondolewe kabisa, wavutwe ulimwenguni ili wewe upate kufikia lengo la Mungu. Sio wewe utafanya kwamba jitihada waondoke, ni Mungu mwenyewe anaona huyu mtu hataki kubadilika, hataki kuacha ahadi yangu kwa huyu mtu itimilike. Kumbe sasa njia ambayo inastahili kutendeka, huyu mtu aandike RIP. Mpendwa huko nanisikia, ambayo nasikia hili neno, sio mimi ninalizungumza, ni Mungu mwenyewe akatamka kwa neno lake. Alafu wewe unayenisikia, unapoona unatatiza, unasumbua mwenzako, unaziwia, unaroga, unachawika ili kwamba mwenzako asifanikiwe, asifikie ndoto zake au asifikie malengo ya Mungu. Unaona uko unajitakia mema au uko unajitakia RIP. Na kwanza haitakuwa RIP. Itakuwa RIH, rest in hell. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu neno la Mungu linasema hivi, ati akaondoka akamchukua mama na mtoto. Kwa sababu gani? Walishafariki wale waliotaka uhai wa mtoto, wale waliotaka roho ya mtoto Yesu. Ikabidi kwanza Mungu awaue, awaondoe yeye mwenyewe. Na ndipo akaleta ripoti sasa, akaleta message ya kuambia kwamba walishakufa wale wenyewe walikuwa wanamuwinda winda Yesu, walishakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ilibidi wakufe kwanza, njoo tarehe ionekane, Bwana Yesu afanye kazi iliyomleta ili ahadi za Mungu zitimilike. Inabidi kwanza wale walio uwanjani ambao wanataka kukumaliza, Bwana wavute, waondoe, wa rest in hell. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe unayekuwa na roho ya hivyo utarest in hell, alafu ahadi za Mungu zitimilike tu. Uwe na roho ya kutubu na kuacha na kubadilika.
Usiziwie ahadi ya Mungu kwa mtu mwingine. Amen. Kwa sababu wewe ulizaliwa, siku uliyozaliwa haiko ndiyo siku mwingine alizaliwa. Siku utakayokufa haiko ndio siku mwingine atakayokufa. Kumbe mwenzako akifanikiwa mbele yako, mpatie space. Acha kuvimbisha roho yako. Acha kabisa. Acha kukosa amani. Eti unalala unamuwanga usiku mzima, eti asifanikiwe, unamnuia maneno ya kishirikina, eti hatafaulu. Mungu atakuondoa, utaresti ni hell, alafu ile ahadi ya Mungu ibakie iko natimilika kwa ule mtu. Ninakuonya kwa jina la Yesu, acha mara moja ili Bwana akuokoe na wewe. Usipoacha utaresti ni hell. Bwana tusaidie sana. Mstari wake wa 23 unasema, 22, samahani. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi, mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko, naye akiisha kuonywa katika ndoto akasafiri pande za Galilaya. 23. Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Kuko mambo ambayo wanaweza kukufanyia unaogopa kama mwanadamu. Amen. Unaogopa. Amen. Unahepa, unakwepa kwa kile kipindi wako wanakuroga, wanakutegea mitego kwamba usivuke, usilamuke, unahama, unaenda hata fasi nyingine. Yani ni vizuri, nayo inasaidia kwa upande mwingine. Kumbe wewe uko najua unahama hapa wala unakwepa namna hii, kumbe uko naenda kutimiza tena nini? Ahadi ya Mungu na neno la Mungu litimilike. Kwa sababu gani? 22 imesema, lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki. Amen. Huyu ni mtoto wa Herode aliyemgomboa baba yake. Yusufu aliposikia hiyo habari akasema, ngoja nikwepe, niepuke. Ndio maana tusiende hovyo hovyo kama wasiokuwa na akili. Hapa unaona Yusufu alitumia nini? Akili. Akasema huyu mtoto anamiliki baada ya baba yake, kwa nafasi ya baba yake anaweza kutufanyia vibaya. Lakini alikuwa alishaonywa na malaika katika ndoto. Hakuenda hivyo hivyo, hakuenda ipo ipo, alitumia na akili. Mungu atusaidie tuwe tunatumia akili katika yale tunayoyafanya. Alipoenda ati akaogopa, akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili ilitimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Kumbe katika kule kukwepa, katika kule kukimbia, katika kule kuhofu, katika kule kukwepa, iko anaenda kutimiza tu unabii ambao Mungu alishaga wahi kuutoa kwa vinywa vya manabii wake kwamba ataitwa Mnazarayo. Amen, amen, amen. Kumbe hii akili huyu baba alifanya kukwepa ilikuwa tu inampeleka wapi? Kutimiza nini? Ahadi ya Mungu, agano la Mungu, neno la Mungu, message aliyoitoa. Ataitwa Mnazarayo. Ndiyo akakimbilia Nazareti. Amen, amen. Na wewe unaweza kukwepa huyo ndugu mchawi anayekuchawika, kwa sababu neno la Mungu linasema tutumie akili inavyostahili. Hautaona adui iko hapa eti Mungu atanilinda, uende umtege kifua atakupasua. Unapaswa kutumia akili. Amen. Amen, amen. Hautaona wako wanadunda masasi kule eti Bwana yuko pamoja na mimi. Nende nitege kifua hiyo huko na nijaribu Mungu. Ndio maana tunapolala tunafunga milango, tunajua Mungu atatulinda. Usimjaribu Mungu, alafu tumie akili. Ndio maana akili zetu zinatumika tunapolala, tunajua Mungu atatufunika kwa damu ya Yesu, lakini tunafunga milango na madirisha ili mwizi anapokuja asiweze kufanyaje, asiweze kuingia kiolela, asiweze kuingia kirahisi rahisi. Tunafunga milango, lakini mwizi anapokuja anaweza kuvunja mlango. Amen. Lakini kwa sababu tumetumia akili na Mungu anaona tumetumia akili, Mungu huleta ulinzi, yule mwizi hawezi kuvunja pale, maana tumejifunika damu ya Yesu. Amen.
Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake 2 mstari wa 6 hadi 7. Samueli wa kwanza, tuangalie anasemaje. Samueli wa kwanza sura yake 2 mstari wake wa 6 hadi 7 inasema namna gani? Neno linasema likituambia, Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. 7. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Wewe unayejifariji, huyu anasema Mungu anaua. Mungu ni mwenye rehema Bwana, Mungu ni mwenye huruma Bwana, acha kutushtua mioyo. Utashtukia jehanamu na hautapata pa kufurukuta. Neno la Mungu liko wazi, linasema kwamba wewe unayesema kwamba Bwana hawezi kukuua hata kama unafanya ugaidi wa namna gani, Mungu ana uwezo, maana ameshikilia pumzi yako mikononi mwake. Sio mimi ninazungumuza, neno la Mungu linazungumuza Samueli wa kwanza 2:6-7. Eti Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Hapo sasa umesikia wazi. Hushusha hata kuzimu. Mungu ana uwezo wa kukushusha hata kuzimu. Ndiyo maana alifanya moyo wa Farao, aliona Farao na moyo mgumu, akamfanya tena aongeze ugumu mwingine ili ashuke aweze kujikuta amelala kwenye mauti. Amen. Ati Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. Unaona leo unatembelea gari, unakula raha, unasahau Mungu aliyekupatia. Utakuwa kama yule tajiri aliyesema, akasema na roho yake baada ya kuvivuna vile vyote alivyovitesekea, akaambia roho yake kwa ubabe, kwa ufisadi, kwa ulaghai, kwa ushupavu wa moyo, akasema roho yangu, tumevitesekea hivi vyote, hivi sasa yatubidi tufanyeje? Tukule tu, tustarehe, tucheke, tuchangamuke, tukule kabisa yale tuliyoyatesekea. Alafu kwa kiburi cha moyo wake akajua amemaliza. Mungu mwenye pumzi akaja naye usiku akasema, naitaka roho yako, maana nimeona namna ulivyosemezana na roho yako kwamba mmevitesekea hivyo vyote na umevuna, umeweka ghalani, sasa ni muda wa kuenjoy, na mimi nataka roho yako sasa hivi. Alafu wewe unayesema Mungu hanaga hali ya kuuana, Mungu huuisha tena. Mungu anaua mpaka na kushusha chini kuzimu. Ndivyo neno lake linasema, usije ukaniparamia kwamba ni mimi nimeongea. Na hata ukiniparamia mtaishana na Mungu mwenye neno. Amen. Ati Mungu anashusha kuzimu, anajua kushindiria na kushindiria mpaka kuzimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukifanya ugumu wa moyo na ubabe, utashushwa na Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe kuzimu. Ati Mungu hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Wewe unayejishusha mbele za Mungu, Bwana atakuinua akuweke juu. Amen. Amen, amen. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka. Tuangalie Kutoka sura yake 4 mstari wake wa 19 hadi 23. Tuangalie Kutoka 4:19 mpaka 23. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Amen. Amen, amen. Neno la Mungu linasema likituambia, Bwana akamwambia Musa huko Midiani, haya nenda karudi Misri, kwa kuwa wale watu wote walio kutaka uhai wako wamekwisha kufa. Amen. Huyu ni Musa. Mungu anamuambia wale wote waliokutatiza, wale wote waliotaka roho yako, wale wote waliokuwinda chini juu kwamba wakuangamize ili malengo yangu mimi Mungu yasitimilike, wende sasa urudi, maana nilishawaangamiza.
Walisha rest in hell, walishaandikwa kwa majina yao RIH. Alafu 20 nasema, basi Musa akamchukua mkewe na wanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri. Na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu mkononi mwake. Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako, lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hata wapa ruhusa hao watu waende zao. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Amen. Sasa wewe unayeweka maidoido, unarefusha mdomo juu kwamba Mungu hauwaki, Mungu ni mwenye rehema. Bwana hana santima katika kuwatetea walio wake. Bwana hana santima katika kutenda yale ambayo ameagiza. Akiona wewe ni kipingamizi, atakuweka apare. Utaenda na pepo, utarushwa na mpepeo. Alafu huyu Musa ambaye tunajua historia yake namna alilelewa kwa mfalme. Alafu Mungu wakati aliona Musa anakimbia, akaenda kwa baba mkwe wake Yetro, akaanza kumchungia nini? Kumchungia kondoo. Mungu akamkuta kule. Hatutaongelea kwa hiyo storia yake, lakini tunaongelea hili linalohusu wale wanaojipandisha na kujitukuza kwamba Mungu hauwaki, Mungu hawezi kuua mtu, Mungu hawezi kuumba mtu kisha muue. Sasa babu yako aliyekufa aliendaga wapi? Ukijiswali hivyo utapata jibu. Wengine wanabisha kwamba Mungu hapana, hawezi kuumba mtu kisha muue tena. Hiyo haiwezekani. Utabisha mpaka mwisho wa siku ujikute jehanamu. Alafu jambo kama na hilo, ukikutana mtu anabishia hivyo, usianze kutaka kubishana naye na kumwambia kwa uwingi, mwambie kidogo na uwache. Sababu wengi nimewaona wanasema kwamba na madhehebu zao zimewamezesha na kuwaaminisha kwamba sasa ninyi mnasema Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana. Eti sasa Mungu Yesu amegeuka mwana, mwana ni Mungu Baba. Wanabisha, wanasema mambo kwa ajili ya Mungu. Mungu sasa mumemuonaje, mumemjuaje Mungu? Mungu ambaye yani unasema huyu mtu anayebisha kwa haya maneno ana fikira zilizo sahihishwa au zimepumbazishwa na ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Halafu ukimuuliza mpendwa, wewe sasa, wewe ambaye unajitahidi kusema mambo mengi ya kubisha, kuku, tukuulize wewe msomi uweze kutujibu hili swali. Kuku inatoka kwa yai, yai hainaga manyoya, lakini kwa hili yai linaundwa undwaje kulinda kuku, kifaranga cha kuku mpaka kikatobolewa kikatoka mle mwa lile yai mpaka kikaja kuwa kikatoka imo kuku. Kuku inatoka kwa yai, yai inatoka kwa kuku. Nani mwenye alitangulia kati ya kuku na yai? Jibu nalitunza na wewe mwenyewe. Na kama hautakuwa nalo basi fumba mdomo wako, usishinde huko naingilia Mungu katika kese zake, maana alisema mengine tutayaelewa mbinguni. Alitufunulia tu kwa sehemu kidogo, lakini watu wanapiga ubishi, wanasema mambo ya unajisi, wanataka kumkosoa na Mungu, lakini Mungu hakosolewi, ili kwamba akuonyesha kwamba yeye ni fundi stadi. Ukijipaka mafuta kwenye sura yako, ukienda nje tu kidogo unasahau jinsi ulivyofanana kwenye uso wako. Alafu wewe ukiambiwa uambie wenyewe wako wanakutazama mgongo wako unafananaje, hauwezi jua kufafanua jinsi kilicho nyuma ya mgongo wako. Na wewe ndiwe mwenye mgongo ule.
Bwana Yesu atusaidie. Kumbe inabidi mwingine mwenyewe kwa mgongoni kwako akutoe kile kenye kilikushika kwenye mgongo, wala chenye kilijitokeza kwenye mgongo. Wewe mwenye mgongo haujui kenye kiko mgongoni kwako. Alafu nataka kumjua Mungu kwamba umzoee eti Mungu unamjua kiasi kikubwa. Mungu haelezeki. Mungu ni Mungu basi tu, tunamwacha hivyo, ni Mungu. Ukitaka kumjifunza utapatwa na kichaa kisichotibika. Alafu ukitaka kumuelewa Mungu kwa kidogo tu, kwa kiasi kidogo, Roho Mtakatifu atakufunulia na kukuambia. Maana Musa alitaka kumjua Mungu sasa eti kwamba amuone, mimi amfasheri wa Mungu. Mungu akamwambia Musa, ukiniona utakufa. Basi. Alafu turudie kwenye neno ambalo tulikuwa tunazungumzia kwamba Mungu anaweza yote. Mungu anaweza kukuua na Mungu anaweza kukufanya ukaishi. Mungu anaweza kukufanya tajiri na Mungu anaweza kukufanya maskini. Mungu anaweza kukushusha kuzimu, Mungu anaweza kukuinua juu. Acha ubishi na ubabe. Amen. Mungu hashindwi na jambo lolote. Hata kama yuko anatuhurumia anatuacha tu. Unaona unatenda dhambi, Mungu anakufinika, anakuacha. Sio kwamba Mungu amewewezeka kama vile wewe unavyowewezeka. Ni muda tu haujafika. Ukifika atakuonyesha kwamba yeye hachezewagi. Acha tuangalie neno limetuambia hivi, eti ilibidi kwanza wale watu ambao walikuwa wanamtatiza na kumgombeza na kuigombeza ndoto ya Musa, ati kwamba waondolewe. Amen. Wakafa. Ndipo Mungu akamwambia wende sasa Misri, juu wale wenyewe walikuwa wana vipingamizi walishauawa. Walishaandikwa RIH sijui huko. Alafu ukiangalia Biblia namna inavyozungumza kwa ajili ya Yusufu. Yusufu ilimbidi naye kwanza awafanyishe teste wale wa ndugu zake. Je, kweli hawa wandugu walishabadilika au wangali na ile roho ya kunena uongo na ya kutaka kuniua? Ndio maana aliwapitisha kwa ule mtihani. Akaweka kikombe cha dhahabu kwenye mfuko wa Benjamin. Walipokutana kule walitetemeka. Alafu akawaambia nendeni mumlete ndugu yenu Benjamin. Walipomleta, hiyo habari tunajua namna ninavyozungumza. Aliwaweka kwenye test, aliweka mtihani ili kwamba aone hawa wandugu wamebadilika au la. Amen. Lakini alipoona wamebadilika wale wandugu, ndipo sasa aliweza kuwakumbatia, akawabusu na mambo mengine yakaendeka. Alafu ndoto ikatimilika. Ahadi ya Mungu kwa Yusufu ikatimilika. Hata kama wandugu zake walitaka kuziwia ziwia na kukinga kinga, wao walinusurika, hawakuuawa. Sasa na wewe utakinga kinga na kuziwia ziwia, fulani hatafanikiwa, fulani hatapata mtoto, fulani hatapata mchumba. Kuna wengine wanaanza kuloga na wachumba wa wengine. Jesus. Aibu. Mwanadamu akifungulia tu shetani mlango, yani kila kitu cha ujinga na kifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen, amen. Mnyime nafasi shetani ili asikufanye zezeta. Watumishi wa shetani wote ni wazezeta, maana wanalishwa uchafu wa shetani na wanafanya mambo ya upumbavu, mambo ya upuuzi, mambo ya uzezeta. Ndio yenyewe wajumbe wa shetani wanafanyaga. Mungu atuhurumie sana. Ndio maana uko naona shetani akikuteka nyara anakuambia uanze kufurahia ati kwamba hawa watu wanaofanya ndoa ya jinsia moja wanafurahia, wanashabikia, wanapandisha mikono, wanakuwa kama viwelewele, wanakuwa kama vile hawana akili kichwani. Kichwa kinaonekana hakina hata akili yoyote ile. Kila kitu anashabikia, kila kitu anashabikia. Mungu wangu, Mungu wangu. Shetani hana jema lolote, mwana wa Mungu. Muhepe, mkimbie ili asikufanye zezeta. Tusome neno la Mungu kwa kumalizia. Tuangalie neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Yoshua. Yoshua sura 6 Mstari wake wa 21 hadi 24. Tuangalie namna neno la Mungu linavyotuzungumzia kwa ajili ya hawa ambao ni watumishi wa Mungu, ambao ni wapelelezi wawili Joshua aliyowachagua wakaweza kwenda kupeleleza mji wa Yeriko, na wao wakaponywa na yule mwanamke ambaye aliitwa kahaba Rahabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu ni Joshua mwana wa Nuni ambaye alikuwa katika hali ya vita, akaenda kupeleleza huu mji ambao Bwana aliyomwambia kwamba amewapa waweze kufanyaje, waweze kuumiliki, waweze kuutawala. Amen. Hawa wapelelezi wawili ambao Joshua mwana wa Nuni aliyowaagiza na kuwatuma wakaipeleleze Yeriko waliponywa na huyu mwanamke kahaba aliyeitwa kwa jina la Rahabu. Alafu tutaangalia eske Mungu anaua, lakini tulishasikia namna Bwana amesema katika mahali tumesoma Kutoka 4:19 23 kwamba akaua mzao wa kwanza wa Farao. Amen. Kwa ajili ya moyo mgumu. Kumbe Bwana ana uwezo wa kuua na Bwana ana uwezo wa kuweka hai. Amen. Bwana tupatie akili ya kupeleleza mahali tunapoenda ili tusiende hovyo hovyo, kama vile Yusufu alivyoenda akaangalia, huyu mtoto wa yule baba ngala na miliki atakuja kuniua. Akaenda akahepa, akaenda Nazareti, na hapo likatimilika neno la Mungu kwamba ataitwa Mnazarayo. Bwana Yesu atusaidie sana ili tuweze na sisi kutumia akili ipasavyo. Tusiende kama mambumbumbu, tusiende hovyo hovyo, bali tutumie akili tulizozipewa na Mwenyezi Mungu na kuongozwa na Roho wake, ili kwamba tujue mahali tunapoelekea. Waliotuwinda roho zetu wameshakufa au wangali hai, tusije tukajiingiza kwenye shimo. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu Yoshua sura 6 mstari wake wa 21. Yoshua 6 mstari wa 21 hadi 24 inasema hivi: basi wakaangamiza kabisa vitu vyote vilivyokuwa ndani ya mji, wanaume na wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda, kwa makali ya upanga. 22. Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia, wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. 24. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana na Bwana tukuzwe. Hawa ni walinzi ambao wamekwenda wapelelezi, samahani, hawa ni wapelelezi Bwana aliwatuma kupitia kinywa cha nabii, cha mtumishi wake Joshua, wakaipeleleza nchi. Bwana karuhusu wakawaua watoto na wazee na wakubwa na wadogo, wa baba na wa mama, wote wakawaua, wakawateketeza kwa moto, na wengine wakauawa kwa makali ya upanga. Ukiendelea kusoma utapasikia namna panavyoongea. Alafu hili Bwana kaliruhusu. Niambie sasa, mtoto naye alikuwa amefanya kosa gani? Hapa pa kuonyesha kwamba kiburi unacho ni cha upumbavu, ili kikuondoke. Ukiondoe ndani yako, hakuna mwingine atakuja kukuondolea nacho, ni wewe mwenyewe. Fanya jitihada kiondoke, ili usije ukalamba mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu mama kahaba ndiye alikuwa mwerevu, akawaokoa wale wapelelezi. Alafu ile agano walioagana na yule mama, Yoshua akawaambia ati kwamba, Yoshua akawaambia ya kwamba huyu mama mlipatana naye kwamba akiwaokoa, akiwaponya katika hali ya upelelezi wenu mnaoupeleleza mji wa Yeriko, ati kwamba mtamuokoa, hamtamwangamiza pamoja na wengine. Alafu timizeni lile mliloagana naye, lile mlilomwagiza, mlilopatana naye, usilivunje. Alafu wakamuokoa na baba yake na mama yake na ndugu zake na vyombo vyao vyote, lakini wengine wakateketea, wakateketezwa kwa moto. Angalia sasa hii verse ndio inayoonyesha atikisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Angalia sasa hapa, Mungu akaruhusu akakubali, vyenyewe vilisalia wakaviweka katika nyumba ya Bwana. Lakini ukiangalia wakati ule Bwana aliwatuma Waisraeli waende kupigana katika ile nchi, alafu Akani akaficha vile vitu vilimwangamizisha. Amen. Hasira ya Bwana ikawaka pale mpaka ilitulia, Akani na jamaa lake wakauawa. Alafu huyu mfalme mwingine ambaye Biblia inamtaja kwamba Sauli, wakati alienda Bwana ameshamruhusu nenda ukaua kila chochote, kila yeyote utakayemkutana, awe mkubwa mdogo, awe mzee mtoto, awe mwenye mimba, vyote angamiza na kupa waangamize wakubwa kwa wadogo, na mali zote na vitu vyao vyote uangamize huko, kusiwe kitu kitakachosalia. Lakini akasema okay, tamaa ya mzee fisi ikampanda. Mfalme akaleta ng'ombe, akaleta na wale waliokamatwa mateka, wale wafalme alio washika mateka, akawaleta na ng'ombe na fedha na dhahabu, akazingishia kwamba Samuel alipomuuliza kwa nini umeleta haya ambayo niko nasikia, nini hii niko nasikia kwenye masikio yangu? Akasema hapana, mtumishi wa Mungu uishi, Bwana awe pamoja nawe, tumerudi salama. Akamwambia sawa, sasa hii mlio nayoisikia kwa masikio yangu ni nini? Alafu sasa kataka kudanganya danganya. Tunajua habari hiyo. Amen. Aliponyamaza vile na kudanganya, mtumishi wa Mungu Samueli akamwambia Sauli kwamba hivi umeleta hivi vitu na Bwana hakuviruhusu, yaani wewe na Mungu kwa heri. Alafu akataka kupendekeza midomo, akasema uongo, akataka kutapeli mtu wa Mungu kwamba tumevileta hivi ili tukavitoe sadaka mbele za Mungu. Hii sasa tunajua ndio yenyewe ilituma Sauli, Mungu anamkataa, akamubandua na kwenye urais. Mungu atusaidie sana ili kwamba tusiwe tunaziwia ahadi za Mungu kwa watu wengine. Mungu atusaidie sana ili kwamba tusije tukapatwa na mauti, tusije tukashushwa kuzimu kwa ajili ya kuziwia malengo ya Mungu kwa wengine, malengo ya Mungu kwa watu, malengo ya Mungu kwa mwanadamu awaye yeyote. Usijiweke kizuizi kwa malengo ya Mungu au kwa ahadi ya Mungu. Utapata balaa, utapata cha mtema kuni. Ukiwa mwenye kuzoea kuziwia baraka za Mungu au ahadi za Mungu kwa watu wake, utalamba mauti, jehanamu itakumeza. Basi Mungu atusaidie tujue kuepuka Kuwa vizuizi, tusiwe kwazo, tusiwe kwazo kwa wengine, tusiwe vizuizi kwa wengine, ili usije ukarest in hell. Mungu atusaidie kwa neno hili, ili tupate kulishika na kulitembelea, na Mungu atusaidie, na Mungu atatubariki na atatupatia mwisho mzuri tukijilinda na kujitenga kutokuwa vizuizi kwa ahadi za Mungu kwa watu wake. Basi Mungu atubariki kwa neno hili. Shalom, shalom. Barikiwa na Bwana.